Jambo mtazamaji wa Simulizi Media. Martha Karua siku ya leo ameweza kutoa ungamo la hisia kama vile kwa kimombo an emotional confession, na kuweka wazi kuwa ana uchungu mwingi ndani yake kwa sababu ya uamuzi uliotolewa na mahakama ya juu, akitaja kuwa haukuwa uamuzi sahihi. Mahakama ya juu siku ya jana ilitoa uamuzi huo uliokuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu. Raila Odinga na walalamishi wengine 8 walikuwa wamewasilisha hati zao za kiapo katika mahakama ya juu wakitaka kubatilisha ushindi wake Ruto ambao ulifanyika wakati wa uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi. Martha Karua asubuhi ya leo ametoa ungamo la hisia wakati akiandika kwenye Facebook akisema kwamba ana maumivu makali kwani anafikiri kwamba mahakama haikutoa uamuzi sahihi. Martha alisema kwamba anamhurumia zaidi Raila Odinga ambaye maisha yake yote amekuwa akipigania demokrasia nchini lakini hajafurahia matunda yake. Martha Karua vilevile alishukuru zaidi timu yao ya wanasheria inayoongozwa naye James Orengo na Philip Murgor kwa kutoa ushahidi usioweza kukanushwa mahakamani, ila ushahidi huo haukufua dafu. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na ujumbe aliyoupakia kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook, Martha Karua alisema hivi: I am speechless in pain. Thank you all the legal counsels led by James Orengo, Paul Mwangi and Philip Murgor, who spoken so eloquently to help us understand the injustice that befell us just now. I mourn for Kenya, first of all, but also for Raila Odinga, who has struggled all his life so Kenyans may live lives of dignity. Time will vindicate our purpose. We, haya basi, ni hayo tu kwa sasa. Ningependa sana uweze kutujuza mawazo yako na maoni yako kuhusu taarifa hizi kupitia upande wa comments, kisha uweze kubonyeza like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media. Karibu.